Ya amani hadi kituo cha polisi cha Webuye baada ya mshukiwa mkuu kuhepa seli huku wakilalamikia usalama wao. Hata hivyo, kinara wa polisi katika kituo hicho amewaahidi wakaazi kumtaka mshukiwa huyo na kuchukua hatua za kisheria kwa afisa yeyote aliyehusika.
Kuanzia tarehe 12 tulishika wahalifu, tukaita serikali ikawapokea. Sasa tunasikitika kuwa wahalifu ametoroka, mkuu ametoroka police station. Tunashangaa anaweza toroka aje police station? Sisi tunasema kama wakazi wa Webuye West watusaidie, kama CS Kindiki atusaidie kuwa security yetu iko chini, polisi wetu hawafanyi kazi.
Kama kuna ofisa alihusika kwa namna moja ama nyingine, ataadhibiwa kwa makosa yake, na wahakikishia hiyo. Ule mtu yeyote alihusika, polisi yeyote ule alihusika, kama alihusika ataenda na makosa yake.
Tukirejea jijini Nairobi ni kwamba maaskofu katika kanisa ya Pentecost kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wamepinga sheria ya kudhibiti makanisa huku wakidai kuwa sheria hiyo ni kinyume na katiba na kuwa hakukuwa na ushiriki wa umma kabla ya kuandaliwa.